Tarehe 1 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswaumu mpaka wanadhani kwamba hatokula mchana, mpaka Aisha radhiallahu anha akanukuu kwa matamshi ya kuzidisha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswaumu mwezi wa Shaabani wote. Anasema Aisha radhiallahu anha, tunukuu kwa matamshi, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahr qat illa shahra Ramadan wama raaituhu akthar minhu siyaman fi Shaaban. Hii ni nyingine. Aisha anasema sikuwahi kumwona Mtume anakamilisha mwezi anaswaumu wote isipokuwa Ramadhan, na sikumuona anaswaumu siku nyingi kwenye mwezi isipokuwa Shaaban. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Allah anatuambia kwenye Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kwa mtume kuchukueni igizo, muigieni. Unasikia leo mtu unamwambia bwana, mbona kufunga Shaaban? Akwambia si sunna tu. Maana yake sunna nini? Haram kwake. Watu wengi sunna kwetu ni haram, hafungi. Lakini anamuigia kafiri mmoja katika mavazi yake na mwendo wake na harakati zake, anashindwa kumwigia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, huu mwezi wa kudharau, ni mwezi wa sisi kufunga sana. Kwa hiyo mtu mwenye ameanza leo, alhamdulillah. Ukichelewa kaanza kesho, alhamdulillah. Ukichelewa kaanza kesho kutwa, alhamdulillah. Almuhimu funga siku nyingi katika mwezi. Ukichelewa ukazembea kafika tarehe 15 ndio usifungi tena, sasa umelala sana. Lakini mtu ajitahidi kuanza kufunga mwanzo. Ukiweza kufunga mpaka 15 ni nyingi, ndio umeshindwa 7 ni nyingi, ukafika 10 ni nyingi, ukienda mpaka 16 ni nyingi, 17, 20 ni nyingi. Usikamilishi tu mwezi wote, utafika kwenye Ramadhani hauna nguvu. Sasa swali linakuja, tupo na hadithi inahamasisha au inazungumzia kwamba Alhamisi vitendo vinarufaishwa kwa Allah, na tuna hadithi nyingine inaonyesha kama kwenye nisfu Shaaban, nusu ya Shaaban vitendo vinarufaishwa kwa Allah. Ma tawfiq baina alhadithaini, tunaziwanisha vipi? Tuilete hadithi ya Alkhamis kutoka Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema tuftahu abwabu aljanna kulla yawm ithnain wa khamis fayughfaru fi dhalika alyawmain likulli abdin la yushriku billahi shay'an illa man bainahu wa baina akhihi sha'na fayuqalu unzuru hadhaini hatta yastaliha. Milango ya pepo hufunguliwa kila Ijumaa tatu na Alhamis, wanasamehewa watu wote katika hizo siku mbili isipokuwa watu wawili, mtu ambaye amemshirikisha Allah na mtu ambaye baina yake na ndugu yake kuna beef, baina yake na ndugu yake kuna beef. Allah anaambia waacheni hao mpaka siku wataelewana na siku watapatana. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba vitendo vinadhoofishwa, vinapewa kadiri kubwa, yani vinazidishwa thawabu zake. Na katika matamshi mengine walimuuliza Mtume, unafunga mara nyingi Ijumaa tatu na Alhamis? Akasema inna yawma al-ithnain wal khamis yaghfiru Allahu fihima likulli muslimin, ni siku ambazo Allah anamsamehe kila Muislamu illa mutahajiraini, isipokuwa liwaamana. Yaqulu da'huma hatta yastaliha, Allah anaambia waacheni hao mpaka watakapoelewana, watakapopatana. Aya, hadithi hiyo hiyo pia hata kwenye Sahihi Muslim ipo, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, yani ni siku mja anasamehewa ambaye hafanyi shirki na ambaye mja huyo hana bifu na mwenzake.
Haya, tuko na hadithi nyingine ya Shaaban. Tuko na hadithi nyingine ya Shaaban inasema kutoka kwa Usama bin Zaid, kama jinsi muulizaji alivyosema, qultu ya Rasul Allah lam araka tasum min shahrin min ash-shuhur ma tasumu fi Shaaban, sijawahi kuona unaswaumu mwezi wowote kama jinsi unavyoswaumu Shaaban. Qala dhalika shahrun yaghfulu an-nas anhu baina Rajab wa Ramadan, ni mwezi ambao watu wanaghafilika kwao, unakuwa katikati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, ni mwezi ambao vitendo vinarufaishwa mbinguni, ila rabbil alamin. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda vitendo vyangu virufaishwe mbinguni na mimi nimeswaumu. Sawa, napenda vitendo vyangu virufaishwe mbinguni na mimi nimeswaumu. Kwa hiyo hadithi mbili tayari ziko wazi kwamba hazipingani. Moja inaonyesha kusamehewa na nyingine inaonyesha kurufaishwa vitendo. Kwa hiyo Shaabani ni wakati vitendo vinarufaishwa. Kwa hiyo inabidi ushindikize zile siku zote za Shaabani zile mpaka ufike ile nusu ya Shaabani, tayari yani vitendo vyako vya mwaka wote vimekusanywa vikapandishwa hali ya kuwa uko kwenye saumu. Unasamehewa shekhe, ndio kisi mtume alikuwa anapenda hiyo. Unasamehewa hata kama ulifanya majanga katika mwaka mzima, au mtu kuna saumu. Khitamuhu misk, alimalizia khitamuhu misk, mwisho wake ni misk. Wal ibratu binihayati wan nihayatu lana, Mwarabu amesemaga hivyo, na kinachotazama kwa Allah ni mwishoni na mwisho ni wa kwetu. Yani maana yake watukufu wa Kiislamu, ingelikuwa kwamba Shaaban haina fadhila isipokuwa hii, tungepupia. Ingekuwa saumu ya Shaaban haina fadhila isipokuwa hii, tungepupia. Ingekuwa na haki tupupie. Je, tutaendelea tunaacha saumu ya Shaabani? Kwa hiyo hii Alhamis na Jumatatu ni kusamehewa, na kama zitakuwa kuna hadithi inaonyesha inarufaishwa vitendo vinarufaishwa ili visamehewe, lakini kwenye ni kurufaishwa kwa wiki, yani wiki inakuwa ni kusamehewa, kama gisi zipo hadithi zingine sahihi yataaqabuna fikum, wa malaika wanapishanaga baina yenu, panakuwa malaika wanabakia mpaka alfajiri wanapeleka vitendo, wanakuja wengine wanabakia mpaka alasr wanapeleka vitendo, wanakuja wengine wanagomboa, wanagomboana alfajiri, yani wa mchana na wa usiku. Haipingani hii hadithi, wale wanapeleka vile vitendo kwa Allah tabaraka wa taala vinachunguzwa, inakuwa ni kupeleka kwa kila siku, wako kupeleka vitendo kwa kila siku. Aha, sasa pakaja kupelekwa vitendo kwa kila wiki, panakuja sasa kupelekwa vitendo kwa kila mwaka. Kwa kila wiki hii ya Alhamis na ya Ithnain na Jumatatu ni kwa sababu watu wasamehewe madhambi yao, isipokuwa watu wawili, watu wenye waliokiana beef na nyongo. Na vya mwaka vinapelekwa kwa Allah Shaaban, vinaenda kuthibiti sasa, vinaenda kuthibiti sasa kule, vinabakia vya mwaka mzima, pamoja na vile vilipeleka pelekwa vingine vingine, panakuwa sasa kitabu cha mwaka mzima. Ni kama tu masomo. Hii swali nipiga mfano, mtu mmoja aliniuliza nikamwambia kama masomoni panakuwa zile test za mwezi kule Waarabu tunataka shaharia, shaharia yani maana yake test zile ndogo ndogo, panakuwa sasa examen babu kubwa, sawa. Kweli zile za siku siku zingine zitajaza jaza pale kwenye examen, si ndio hivyo? Zile test zinajaza kwenye examen, ndio hivyo. Na hizi za kila siku kama si vita hadithi sahihi za kila siku zinapanda, panakuja sababu kubwa la mwaka sasa la Shaaban. Na haya masala yanafanana masala ya kitabu. Pako dalili zinaonyesha kama pana kitabu cha makadara kwenye tumbo. Pako dalili zinaonyesha kuna kitabu Lailatul Qadr, yani wanashuka malaika wanaandika makadara ya mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima itafanya. Maana tushapata ya umri mzima tumboni, tunapata ya mwaka mzima kwenye Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, biidhni rabbihim min kulli amr. Maana yake wanakuja kwa Mola wako amri ya mwaka mzima. Na pako na kitabu kingine cha wale Raqibu na Atidi wanakuwa naandika. Na pako kitabu kingine Lawh al-Mahfuz. Mtu akasema hivi vitabu vinapingana, havipingani. Pako mama wa vitabu vyote ni ule Lawh al-Mahfuz. Lakini hivi vingine ni kama test. Lawh al-Mahfuz ndio exam. Hivi kama test vile, vinaweza vikabadilika, visibadilishwe, vikavutwa, vikavutwa, lakini kila hakuna kuvutwa. Na hii ya mwaka ndio babu kubwa, inachukua tule tu vitabu toto inatumeza, inapeleka. Ndio maana watukufu wa Islam tujitahidi kufunga sana katika mwezi wa Shaaban na kumwomba Allah dua sana, tusamehe sana, na kufanya tauba ili vitendo vyetu virufaishwe hali ya kuwa tumesameheka. Sawa, hiyo ni jambo. Ama swali la pili ni swali wajihun jiddan, ni swali linaeleweka sana, nalo ni swali la kuhusu tariku swala hasaliwi, tariku swala hasaliwi. Hii kutosaliwa.